Yes, hello, mambo vipi mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Off Pitch TV. Kwanza subscribe ili wayapate yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula. Moja kwa moja twende kwenye kile ambacho amekionyesha leo kocha Fadlu Davids Claman. Mmeona maajabu makubwa, ubora na aina ya soka safi ambalo amelitandaza kocha Fadlu Davids. Baada ya haya kumalizika, mashabiki, wanachama na baadhi ya viongozi wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiongozwa na mzee Muhina Kaduguda wametoa maoni yao na mtazamo wao na kuwaambia viongozi kuhusiana na kocha Fadlu Davids nini ambacho wamekizungumza ama nini ambacho wamekihitaji. Sasa twende sambamba, lakini kwanza subscribe Off Pitch TV. Muhina Kaduguda amesema hivi: una project ya muda mrefu umfukuze kocha kwa kufungwa na Young Africans kweli? Simba ilimsajili kocha Fadlu Davids kwa malengo ya muda mrefu ili kuitengeneza timu. Kuna wahuni wachache wakiwemo wachambuzi Vimeo na Uchwala wananyanyua midomo eti kocha Fadlu Davids aondoke kwa kushindwa kuifunga Young Africans. Ujinga kabisa huu. Huwezi kuwa na malengo ya muda mrefu na kocha eti kwa kukosa furaha ya siku moja, tena kwa maamuzi ya hovyo ya waamuzi ndio mtimue. Itakuwa klabu ya mpira au kilabu cha pombe? Malengo ya muda mrefu huambatana na uvumilivu pia. Huwezi kutaka kujenga huku unabadili mafundi kila wakati. Haiwezi kuwa nyumba imara. Fadlu Davids uwezo wake ni mkubwa sana, asilinganishwe na yoyote yule. Kwanza Fadlu Davids alichukua timu ikiwa na wachezaji 90% ni wageni na viwango vya kawaida, na malengo ya timu mwaka huo ni kufika nusu fainali mashindano yoyote ya CAF. Lakini Mwamba alipasua hadi fainali, yaani alivuka malengo. Unaweza kusema kwa mashindano ya CAF Fadlu Davids alivuka lengo akafikia 98%. Mchezo wa majuzi Simba iliutawala mchezo mzima na iliwazidi Young Africans kwa kila kitu, mpaka wakaanza kulalamika mitandaoni kuwa uongozi wao umeuza mechi. Bado unamlaumu kocha kwa lipi? Angalia ushindi mwembamba wa Young Africans dhidi ya Simba ikiwa chini ya kocha Fadlu Davids. 1-0, mechi iliyofuata 1-0, mechi iliyofuata 2-0 na mechi iliyofuata tena 1-0. Tena hiyo 2-0, bao moja lilikuwa la penalty baada ya maamuzi kutolewa kuwa goalkeeper Musa Pinpin Camara alimzuia Pacome Zouzoua, siku ambayo mpaka saa 7 mchana ndio mashabiki wakapewa taarifa za uwepo wa mechi. Simba huyo kocha asitoke. Mtu akawachezea akili mbeleni akasema mumuache huyo kocha. Masuala ya mazingaombwe uongozi ndio ushughulike nayo na sio kocha. Kocha huyu Simba mlindeni kama mboni ya jicho. Wapinzani wenu hawapendi kumsikia. Mbaya zaidi ameshawajulia. Ndio maana juzi hukumsikia Pacome wala Mzize, sijue kuwa wala nani. Wote walidhibitiwa na wakawa wanashambuliwa tu mara zote. Ni ile bahati yao ya ushindi na maamuzi mabovu ya marefali ambao tumeyazoea kila siku. Kwa hiyo Muhina Kaduguda amewaasa viongozi wa Simba washughulikie mambo ya nje ya uwanja na wala wasiweze kuwaza kwamba kocha Fadlu Davids wamfukuze kwa sababu timu nyingi kubwa zinamhitaji. Kaizer Chiefs ya huko nchini South Africa inamhitaji, Raja Casablanca ya nchini Morocco pia inamhitaji, lakini pia yeye mwenyewe bado anaonyesha ubora na uwezo wa hali ya juu. Lakini pia mbali zaidi ni kocha mwenye maono. Msimu uliopita alisema huu utakuwa msimu ambao hautasahaulika na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na kweli mashabiki hawawezi kusahau kwa sababu inakuwa ni fainali yao ya pili kucheza michuano ya CAF, lakini inakuwa fainali yao ya kwanza kuvaa medali rasmi ya michuano ya CAF tangu ibadilike mwaka 2004. Kwa hiyo hauwezi kusahaulika msimu huu, milele utakumbukwa zaidi. Hata The way jinsi fainali ilivyochezwa, umeona Mazingaombwe, mechi imetoka kwa Mkapa imepelekwa katika dimba la Amaan Complex huko visiwani Zanzibar, lakini uliona pia maamuzi mabovu ya refari wa mechi husika. Unaweza ukaona kwa namna gani Simba pengine alikuwa anaenda kubeba ubingwa huo wa CAF kwa mara ya kwanza, lakini tuliona pia interview yake katika kilele cha Simba Day, alisema kwamba msimu uliopita ulikuwa ni unbelievable, lakini msimu huu ni trophy, yani kwa maana ni msimu wa kubeba makombe. Je, Simba nini ambacho atakifanya? Watawasikiliza hawa ambao wamezungumza ama nini ambacho kitaendelea? Sisi tunawacha wao, lakini hili ni onyo kali ambalo wamepewa, na hii si timu ya mtu mmoja, bali ni timu ya wanachama. Hawa ambao wamezungumza wana haki ya kusikilizwa na wana haki pia ya kufanya maamuzi kwenye timu yao. Nini ambacho kitafanyika tusubiri na tuone, lakini hiyo ndio taarifa ambayo imetoka huko, nami nimeitoa, nimekuletea wewe, nimekusogezea wewe mshabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unao nafasi ya kushare nasi kwa kucomment hapo chini. Dondosha comment yako hapo chini, na wewe unaonaje hiki ambacho kimezungumzwa? Je, ni sahihi au na wewe unaona kocha Fadlu Davids ameishiwa mbinu, ni wakati wa yeye kuondoka na kuja kocha mwingine? Lakini pia Simba haya, kama unahisi kocha Fadlu ni wakati wa yeye kuondoka, unapendekeza nani aje kuchukua mikoba ya kocha Fadlu Davids? Hivi ndivyo ambavyo nahitimisha hivyo. Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV na usiache kushare, kucomment na kutoa wazo lako lolote. Lakini pia kama unatamani kutangaza biashara yako nasi Off Pitch TV, unakaribishwa kwa kuwasiliana nasi kupitia namba ya simu ambayo ni 0711659593. Unaweza kuwasiliana nasi, ama nirudie tena 0711659593. Unaweza ukashare nasi kwa mitandao ya kijamii kwa maana WhatsApp kwa namba hiyo, ama unaweza ukatucheki kwa normal text ama normal call pia kwa namba hiyo hiyo. Lakini pia unaweza ukatufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Kule Facebook tunatumia Yusuf Katalambula, lakini ukija TikTok tunatumia Off Pitch TV na kule Instagram tunatumia Off Pitch TV. Ni wakati wako sasa wewe kuwa karibu na familia ya Off Pitch TV. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Tunategemea kupata chochote kutoka kwako, na wewe unaweza ukashare nasi tukakifikisha kwa viongozi ama sehemu husika ambayo wanatakiwa kujua haya. We are sound out. Mimi ni Yusuf Katalambula.